Ngao ya Jamii hatua nusu fainali, wananchi wamepata ushindi wa goli 1-0 na wamefanikiwa kwenda hatua ya fainali kukutana na Azam FC. Nazungumza na mashabiki wa soka hapo kupata maoni yao. Bwana kwema?
Kwema.
Hali?
Safi.
Unatoka kinyonge sana mzee.
Ni kawaida ya mchezo. Mchezo waga una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kudraw na kupoteza. Kwa hiyo ni kawaida, mchezo ndio ulivyo.
Yesu umetundika begani tena shekhe?
Hii.
Tamaa kabisa na kuvaa.
Hamna, sija nani kuona sikia joto.
Unasikia joto? Okay. Hali mbaya. Pole.
Asante.
Bwana ngoja sijamaliza. Nani ambaye leo kwenye kikosi chako amekufurahisha?
Nishasahau.
Ushasahau. Bwana njoo leo kuzungumza nao. Wewe natafuta mashabiki wa Simba. Tu tupige mapema game yuko mechi. Bwana vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sogea kwa watu wajenge mwanangu. Kwema?
Kwema, mambo wasemaje?
Pole kwa matokeo.
Nashukuru Mungu.
Bwana, mchezo umekuwa mgumu na Yanga wamefanikiwa kutoka na ushindi. Imekuwa ngumu kiasi gani kupokea hii?
Yaani kwanza kwa mechi ya leo huwezi kama ndo kipimo cha wachezaji. Yaani matokeo ni ya kawaida tu. Sasa utaangalia jinsi timu ilivyocheza, yani timu imecheza vizuri yani. Yaani kifupi timu iko vizuri, timu imecheza vizuri, sema ndo matokeo yametokea.
Hamna wa kumlaumu.
Hamna wa kumlaumu, yani kwa pale hamna wa kumlaumu. Kutokana na timu ndio kwanza mechi ya kwanza tunaanza ile. Ndio kwanza tunakutana na big match kama ile, yani timu imecheza vizuri zaidi yani.
Sawa, pole sana.
Shukrani sana.
Njoo tuendelee kuzungumza nao. Bwana mdau vipi?
Safi, kwema.
Kwema?
Fresh kabisa.
Pole sana matokeo.
Asante sana.
Imekuwa ngumu kiasi gani kupokea?
Matokeo tumeyapokea kwa uzuri kwa sababu cha kwanza kabisa ili kila mtu ajue kwamba huu ndio msimu wa Simba. Kwa sababu gani nasema huu ndio msimu wa Simba? Timu imeanza juzi. Leo tumecheza hivi. Tumeshinda pamoja. Kwa hiyo huu ndio msimu wetu.
Msimu wa Simba umeanza kwa nyewe kupoteza.
Kwa sisi kupoteza sio mbaya kwa sababu ndio kwanza kocha hana hata miezi miwili. Kwa hiyo hapo tunafurahi, tumefungwa moja tunafurahi. Asante sana.
Unafikiri nini tatizo kwenye timu yako?
Nadhani nimekuambia kwamba muunganiko ndio kwanza tumeanza. Ndio kwanza tumeanza. Je, tukichukua miezi mitano timu itakuwaje? Tutakuwa zaidi ya Yanga. Asante sana.
Bwana hongera sana. Tuendelee kuyajenga na wadau wa mpira hususan mashabiki wa Simba ambao wanatoka. Bwana mwandamizi vipi mwandamizi?
Poa, niambie.
Kwema?
Kwema.
Bwana pole.
Shapoa.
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 Bwana mkachanganyana mambo akawa mengi. Bwana, nini hasa kwa timu yako kwa namna ambavyo unaitazama? Nini hasa tatizo?
Wana tatizo ni swala tu la connection tu ya kupata timu ambayo mzuri. Ndio bado tuna muda mfupi. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu wachezaji, wamecheza vizuri, wamejituma. Na tumeona kuna mabadiliko kidogo tu ambayo yapate muda kama miezi mitatu timu itakaa vizuri.
Hakuna wa kumlaumu.
Hakuna kumlaumu, simlaumu kocha wala wachezaji. Tumefungwa kihalali, hamna upendeleo. Ni swala tu la mpira, tumekubali matokeo, ila timu sio mbaya, tumeridhika nayo.
Mmetoka Rezone ziko kwatu.
Halo kwatu kabisa, tumefungwa kihalali, hatujapendelewa.
Okay.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Ndio kapumzike sana familia. Sawa, bana hao ni mashabiki wa Simba ambao wanatoka mapema nje ya dimba la Benjamin. Nazungumza hapa. Bana vipi? Njoo mtaalamu kidogo, vipi?
Fresh bro.
Shwari.
Kama kaa.
Pole.
Asante.
Pole sana.
Tunashukuru.
Bana nini hasa tatizo kwenye timu yako nafikiri?
Ni makosa madogo madogo tu.
Kama
yaani ile sijui nisemeje.
Sema hivyo hivyo sema hivyo hivyo unavyoweza kusema.
Yaani makosa madogo madogo tu.
Kama nini?
Makosa ya ufundi tu.
Makosa ya kiufundi.
Kiufundi tu.
Kwa hapo makosa ya kiufundi kwa kocha.
Kwa kocha. Yaani sisi tunachoomba tumeshaonyesha, lakini uwezo wetu tuko vizuri. Lakini wewe tusubiri ligi kuu.
Tusubiri ligi kuu.
Tuko vizuri.
Si bado mpo nafasi ya tatu, naweza mshindi wa tatu.
Sawa, lakini tuko vizuri.
Tuko vizuri. Kwa mmetoka roho zenu kwatu wala hamjaumia.
Tuko vizuri. Fresh tu, ni matokeo.
Kwenye
mpira. Kwenye mpira kuna matokeo matatu.
Okay.
Kuna draw, kuna kushinda na kufungwa.
Sawa sawa.
Yeah.
But this is football.
Yes.
Bana. Bana mtani. Njoo hapa mtani wake huyu.
Niambie, njoo unaenda wapi?
Lazima kuache.
Uje hapa. Njoo nitakulipia usafiri wa kwenda kwenu.
Yupo huyu.
Ewa. Ehe, unasemaje?
Mbebeo FC, Mbebeo, umebebwa.
Mbebeo ndo nini?
Wamebebwa.
Tumewafunga tena.
Wamekataliwa, Mbebeo,
Tumewafunga tena. Wamekataa ya kwetu mangapi?
Unafikiri nini tatizo kwenye kikosi chenu?
Ya kwetu mangapi wamekataa?
Miezi mitatu tu ile timu utaikataa. Sisi tumefungwa lakini tunafurahi. Sisi tumefungwa lakini tunafurahi kulingana na ile timu. Wao na mastaa, wao na mastaa kibao mwe. Unaomba ulimi huu. Cheki watoto wana hata wiki hawana wale pale. Moja bila unaomba pao. Unaomba pao wewe. Wao wamejeza wazee, wao wamejeza wazee. Wao wamejeza wazee. Watoto wale pale.
Hawa tunawaua. Hicho kikosi kimeshinda kijazoeana kila wiki mbili tu. Watakufa. Tano zinarudi game inayofuata na kufa tano hao.
Yanga wako
Imagine bado mpya. Hao wamekaa muda gani? Ndio wamechukua cream zote. Lakini umeona mpira tuupiga. Goli lenyewe umeotea offside fulani.
Kwa Mwaisa, wewe huoni tatizo kwenye timu yako?
Ah, kuna lile bonge la timu hawajaunganika bado. Ila bonge la timu hiyo subiri tutaongea mengi. Mwezi mmoja miezi miwili yameisha.
Wapewe muda gani?
Oya, Simba game inayofuata tu wanakufa. Nyingi.
Unafuata adabu ya ligi.
Ya dabi itakayofuata hao wanakufa. Sio mbili. Wanakufa nyingi. Hao hamna kitu.
Bwana Mwaisa, shukrani sana.
Oh, unyama sana. Oh, unyama ni mwingi. Nakubali.